Kwa siku ya pili mfululizo tangu kurejea kutoka Hague, Ruto aliendeleza mikutano mbalimbali ya hadhara katika maeneo ya kati mwa nchi. Safari hii akielekea huko Kieni kwenye miadi na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi kutimiza ahadi ya kuwapa makao.
Naibu wa Rais, karibu.
Kila alikosimama Ruto na hatimaye kwenye uwanja wa Huruma ambapo waathiriwa hao wamekita kambi. Ruto alizungumzia kesi dhidi yake huko ICC ambapo alieleza imani yake kuwa kesi hiyo itatupiliwa mbali ukweli utakapojitenga na uongo kudhihirika.
Ile kesi si mnaona inatembea sasa, inatembea na magoti, karibu inapotea, lakini ni kwa sababu ya maombi yenu, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kesi itapotea. Sisi tutakuja hapa tuungane, tutimize kazi ya serikali ya Jubilee, tujenge Kenya pamoja.
Aidha, Ruto aliwahakikishia wananchi kuwa hata yeye na Rais Uhuru Kenyatta watakapokuwa wakishughulikia kesi dhidi yao hakutakuwa na shida yoyote kuhusu uongozi wa nchi.
Na mimi nashangaa watu wengi wanasumbuka sana. Oh, sasa vile Ruto ameenda Hague, sijui president ataenda Hague, Kenya itaendeshwa namna gani? Unajua watu wa analog hawaelewi mambo imebadilika. Hii serikali tutaendesha sawa sawa. Tunaelewana?
Viongozi walioandamana naye wakitoa kibwagizo kuhusu imani yao kuwa Uhuru na Ruto watarejea nchini wakiwa watu huru wasio na hatia.
Kuwa maneno ya Hague sisi tunaelewa ni maneno ya kuchochea.
What is this international law that does not recognize that Uhuru Kenyatta and William Ruto are sitting, serving President and Deputy President of the Republic of Kenya?
Aidha, Ruto aliwahakikishia wananchi kuwa huu tu ndio mwanzo wa utekelezaji wa ahadi za Jubilee na kwa yote walioyapanga yatatimia.
Serikali ya Jubilee inayoongozwa na Uhuru Kenyatta iko imara, iko timam, na sisi tutahakikisha kwamba tunatekeleza jukumu ya serikali vile tulipatiwa na wananchi wa Kenya.
Shilingi milioni 322 zilitolewa kwa familia 805 za waathiriwa, huku familia 92 wakidai kuwa hawakuorodheshwa. Ruto alimwagiza waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kutafuta fedha za kuwashughulikia waliosalia na kuahidi kuwa ada ya kusema na kutenda si ngano.
We are steadfast, we are firm, we are focused. We know where we want to go and how to get there. Our programs are in place, our policies are in place, the government is ready and moving.
Hakukosa kuwasuta wanaopigania kura ya maamuzi kuhusu ugatuzi, akisema ni kutafuta uongozi kwa mlango wa nyuma.
Tulifanya uchaguzi 2002, tukafanya referendum 2005, tukafanya uchaguzi 2007, tukafanya referendum 2010. Sasa tumefanya uchaguzi 2013. Wanasema tufanye referendum 2014. Ala, kwani sisi tumekuwa wazimu? Referendum, uchaguzi, referendum, uchaguzi forever.
Ruto anatarajiwa kusafiri Jumatatu kuelekea Hague, kesi dhidi yake ikirejelewa Jumanne. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.